Na kadri dunia inavyoadhimisha Wiki ya Unyonyeshaji Duniani, wataalamu wa afya wanaendelea kuhimiza umuhimu wa lishe bora kama msingi wa unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee na ukuaji wenye afya kwa mtoto katika miaka ya mwanzo. Na katika hospitali ya Kigumo, akina mama walikusanyika kushuhudia uzinduzi wa kituo maalum cha unyonyeshaji kitakachowawezesha wahudumu wa afya wanaonyonyesha kukamua na kuhifadhi maziwa ya mama kwa usalama wanapokuwa kazini. Sambamba na hilo, wajawazito, akina mama wanaonyonyesha na wahudumu wa afya walipata mafunzo kuhusu lishe na unyonyeshaji kupitia mpango wa Ford Pharmacy, hatua inayolenga kuimarisha afya ya mama na mtoto katika jamii.
We are also targeting young mothers with children below 5 years, that is from 0 to 5 years, on nutrition education, because even for a mother to be able to breastfeed exclusively, they need to eat healthy.
In this, we have been able to cope with stress which comes out about with the breastfeeding mothers. We are able to cope with the stresses, and so we are able to deliver our services in good shape.
For us breastfeeding mothers, especially working long, long, long hours, sometimes you feel you need to breastfeed, the baby is not there. There's no time to go maybe check on the baby. So having the lactation room, you can carry your either a breast pump or you can manually express and then store your milk for later use for the baby.